Wabarakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mnajibu salamu kama mja kula lunch ama ni sapa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأحسن الذكر ذكر الله، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mimi muhadhara wangu leo nitaanza na swali. Naomba mnisikilize vizuri, naomba kwenu ndo nipate jibu. Zamani wazee wetu wako hapa, hata wanajua, ilikuwa nyumba nyingi ni za udongo, lakini ni ndogo, ingawaje familia inaweza ishi kwa pamoja na iwe inaelewana. Siku hizi nyumba ni nzuri na ni kubwa, lakini mara chache familia moja ishi kwa nyumba moja, kwa sababu kando wao kwa katika nyumba moja, hata kwa nyumba mbalimbali wanagombana na wanakosana. Zamani ilikuwa wazee wetu ukiuliza mshahara wao, mtu atakwambia nilikuwa nalipwa shilingi 5 ama shilingi 10, lakini yuasomesha, yualipa rent, yuanunua ration na hakuna kitu kinakosekana. Saa hii mtu pesa anaopewa ni nyingi maradufu, lakini haimpatii maendeleo yoyote katika maisha yake. Je, ni kitu gani sisi tumekosa watu wa zamani walikuwa wako nacho? Ndio maana maisha yao yalikuwa na baraka, yalikuwa na amani na yalikuwa na upendo. Swali langu limeeleweka? Ni nani atatusaidia jibu? Imani. Mashaallah. Kuna yoyote anajibu tofauti na hilo?
Fitna ya mali.
Fitna ya mali. Ukisema iman inamaanisha kwamba maisha yalikuwa mazuri kwa Waislamu tu, wasiokuwa Waislamu ni mabaya. Lakini ukiangalia hata wasiokuwa Waislamu walikuwa wanaishi na amani na upendo, na mali yao ndogo wanaopata inawasaidia. Sasa ukisema ni imani itakuwa haijaingia kwa wote, imeingia upande mmoja. Kanaa. Mashaallah, barakallahu fikum. Kitu kikubwa ambacho kwamba walikuwa watu wa zamani wanacho ni vitu viwili. Walikuwa ni wakweli na hawabebi chuki. Yaani aliyokuwa Muislamu na asiyokuwa Muislamu, kila mmoja ni mkweli. Ndio maana amani imepatikana. Na pia hawabebeani chuki katika moyo. Ndio maana upendo ukapatikana. Lakini saa hizi walillahi alhamd, Ni wakati ambao kwamba si watu wa kando tu ni waongo, hata wanaolingania dini pia ni waongo. Sasa wewe ukiona kichwa kimejaa matope, watarajia mguu ukoje? Mnaelewa? Sehemu ambayo kwamba yafaa iwe mbali na matope ni kichwa. Bimaana mtu ambaye kwamba analingania dini yafaa awe mbali zaidi na urongo. Lakini huyu anayeongoza watu katika dini, yeye ndo muongo, wengine watakuwaje? Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni mtu yupi anapendwa zaidi au ni mbora zaidi mbele ya Allah, afdalu nasi inda Allah, mtu mbora zaidi mbele ya Allah ni nani? Akasema saduqul lisan mahmumul qalb, ni mtu ambaye kwamba anaongea ukweli na ametakasika moyo wake. Huyu ndo mtu mbora zaidi mbele ya Allah. Na sisi hivi viwili wengi wetu tumevikosa, hatuna na wala hatusifiki navyo. Wakati zamani Abu Sufyan pamoja na ukafiri wake kabla ya kusilimu, alipokuwa Rum kwa ardhi ya Herakla, akawa anaulizwa maswali baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupeleka barua na kumwambia yule mfalme wa Rum, aslim taslam. Akaita watu wanaotoka Makka ni kina nani? Watu wa karibu wa Mtume ni nani? Akaambiwa Abu Sufyan. Kisha Abu Sufyan akaulizwa maswali, akaambiwa, je, katika familia ya huyu anayedai utume kuna mtu yoyote aliwahi kuwa mfalme? Akasema la. Je, wanaomwamini ni watu matajiri ama ni watu maskini madhaifu? Akasema la, ni watu maskini madhaifu. Je, wakimwamini baadaye wanateta na yeye, wanaacha hiyo dini ama vipi? Akasema la, wanazidi wala hawatoki. Kisha je, yuamrisha nini? Yuamrisha tuunganishe kizazi, tusile maiti, tusizini, tusilewe. Kisha Herakla mwenyewe akamwambia, ikiwa hivyo unasema ni kweli, basi yeye pia atatawala hii ardhi yangu. Ikiwa hivyo unasema ni kweli, basi yeye pia atatawala hii ardhi yangu. Kwa nini alimuuliza je, katika familia yake kuna mfalme? Kwa sababu angesema huyu anapigania ufalme wa mababu yake, ndio maana amejiita yeye mtume ili apate kutiiwa. Ni kwa nini ameuliza wanaslimu ni madhaifu ama ni watu wenye nguvu? Kwa sababu manabii wote kwanza wanaoslimu mwanzo ni madhaifu na kuwaamini. Qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, Allah anasema katika Qur'an, wale makafiri walikuwa wakisema kuambia, wama naraka illa taba'aka alladhina wama nara illa aradhiluna badi ar-ra'i. Aya imenitoka kidogo. Yaani watu ambao kwamba ni madhaifu, watu duni, kina Bilal na Abdullah ibn Mas'ud ndio wanamfuata. Na hivyo ndio mitume wanafuatwa na watu duni mwanzo. Na wanaritadi ama waritadi, wanaamini waritadi, na hii ndio imani ya kweli, mtu akiingia hatoki. Sasa Abu Sufyan akasema ukweli pamoja na ukafiri wake, na pamoja na kuwa ukweli ule aliousema ameipatia nguvu dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nawaambieni ndugu zangu, ukimwona maskini yadanganya ni jambo la kushangaza ama la kawaida? Maskini akidanganya ni jambo la kawaida ama la kushangaza? Maskini akidanganya ni jambo la kushangaza ama ni kawaida? Ni jambo kawaida. Maskini lazima adanganye ndo apate. Akisema ukweli sasa atalala njaa. Ni kawaida maskini kudanganya, maanake yuko na sababu ya kudanganya, si ndio? Na mtu ambaye kama ni dhaifu akidanganya ni jambo la kawaida wala kushangaza? Nikisema ukweli yule ataniadhibu, kwa hiyo lazima nidanganye. Kwa hiyo huyu ni dhaifu, yodanganya ili apate amani, si ndio? Lakini jambo la kushangaza ni kuona mtu tajiri lakini muongo. Hii ni jambo la kushangaza sana. Sasa wewe kitu gani na kufanya udanganye wakati uko na pesa zako? Jambo la kushangaza ni mtu mwenye cheo chake alafu ni muongo. Hii ni jambo la kushangaza. Wewe kwani unamwogopa nani? Nani atakuchukulia hatua? Nani atakudhuru? Mbona unadanganya? Una sababu gani ya kudanganya?
Wewe uko na cheo chako kisha udanganya. Yaani hali imekuwa nzito mpaka wale ambao kwamba hawana sababu za kudanganya pia ni warongo. Tunaelewana? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoongelea faida ya ukweli na madhara ya urongo, kuonyesha kwamba mkiwa wa kweli kuna baraka katika maisha mtapata, asema alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Siku zote ukiwa mkweli, ukweli utakupelekea ufanye matendo mazuri, matendo mema, na mwisho itakupelekea uingie motoni, uingie peponi. Lakini ukiwa mwongo utafanya machafu, na machafu mwisho atakupeleka motoni. Na haya machafu yamekithiri zama zetu hizi, kwa sababu kila mmoja ni mwongo. Anayeongoza ni mwongo, anayeongozwa ni mwongo, aliyeajiriwa kazi ni mwongo, aliyemwajiri ni mwongo, anayepewa mshahara ni mwongo, anayetoa mshahara ni mwongo. Kila mmoja ni mwongo kwa upande wake. Ndio maana uchafu umeenea, ufisadi umeenea kwa sababu ya uongo tu. Yoyote anayesifika kwa kusema ukweli huwa ni shujaa, na anayesifika kwa kudanganya huwa ni mtu jabal, muoga sana. Na siku zote utabakia kuwa mtumwa ikiwa wewe utakuwa muongo, kwa sababu kila wakati lazima ufikirie, nilisema nini jana, nilisema nini juzi, nilisema nini, wafikiria. Lakini ukiwa mkweli hauna time ya kufikiria. Wewe kila wakati wasema, ufikirii wala uwazi. Na siku zote anayedanganya ni mtu mwenye akili, asiyekuwa na akili adanganyi. Mnanielewa? Ambaye kwamba yuko na akili zake timamu ndo anaweza kusema urongo, lakini mwandawazimu hawezi kusema urongo. Ni kweli si kweli? Ushawahi kusikia mwandawazimu asifika yule bwana ni mkweli, hadanganyi kabisa? Siku zote anayesema ukweli na anayedanganya ni mtu ambaye kwamba yuko na akili zake timamu. Ndo pale atajua ukweli ni huu awache, atajua urongo ni huu autengeneze. Ayuha al-ikhwa, as-sidqu khuluqun adhimun min akhlaqi al-anbiya. Ukweli ni tabia kubwa sana na ni katika tabia za manabii. Wa min ahammi akhlaqi al-muslimi wa sifati ad-da'iyati ila Allah ta'ala, na ni sifa muhimu na tabia muhimu ya Muislamu, na ni sifa ya dai anayelingania da'wa, awe mkweli. Leo ukweli huu umekosekana hata kwa maduati. Yaweza kuwa uko na chuki na mwenzako, lakini chuki zako utazijenga kwa watu wa chini waone kana kwamba wao watetea dini, lakini kiundani wao una chuki na yeye binafsi, mambo yenu ya kidunia tu, si mambo ya dini. Sijui mnanielewa nakusudia nini ama naongea tu. Wa huwa al-asasu alladhi qama alayhi hadha ad-din al-azim. Huu ndo msingi ambao kwamba imesimama hii dini ya Allah, imesimama kwa ukweli. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akitaja wanaume asema rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Rijal, wanaume wa kweli, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamekuwa wamesadikisha, wamekuwa wa kweli kwa yale waliomwahidi Allah. Faminhum man qada nahbahu, kuna wale ambao kwamba kupitia ukweli wao ndo imepatikana kifo chao, kwa sababu ya ukweli wao ndo wao wamemalizwa, wamefariki. Wa minhum man yantadhir, na kuna wale wengine ambao kwamba bado wanangojea kifo chao na wamebakia katika ukweli. Wama badalu tabdila, na wala hawajabadilika. Leo mtu anaweza kuwa mkweli, baada ya masiku kadhaa akabadilika, akiona kwamba bahasha ni nzito, atasema pia lazima tuangalie maslahi kidogo. Akiona kwamba mitihani mizito, atabidi abadilishe msimamo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tatamannu liqaa al-adu fa idha laqitumuhum fathbutu Usitamani kukutana na adui, kwa sababu hujui nafsi yako na imani yako iko na udhaifu kiasi gani. Ukikutana na adui unaweza badilika kiasi gani. Usijiingize kwa matatizo ambayo kwamba hujui mwisho wake itamalizika vipi. Lazima tuwe wa kweli, na ukweli maana yake huwa qaulul haq fi mawatinil halak. Qaulul haq fi mawatinil halak ni kusema jambo la haki sehemu ambapo kwamba unajua kitakachokuokoa ni urongo peke yake. Useme haki sehemu ambapo kwamba unajua kitakachokuokoa ni urongo peke yake. Na wallahi mimi niko na umri mdogo sana, lakini nawaambieni, ikiwa ukweli itakusaidia upate kitu cha manufaa, ikiwa urongo utakusaidia upate kitu cha manufaa, basi kuna siku itakupatia hasara mara 10 ya kile ulichopata. Ni lazima hiyo. Na hakuna kitu kizuri kinachothibitisha urongo wa mtu kushinda masiku. Kadri masiku yanayosonga ndo urongo wa mtu lazima utadhihirika. Hauwezi danganya watu siku zote, na hauwezi danganya watu wote. Huwezi danganya watu wote na huwezi danganya watu siku zote, haiwezekani. Kuna wakati lazima ukweli utadhihirika na watu watajua ulikuwa unadanganya vipi. Hiyo ni lazima. Kwa hiyo usifurahike kwa urongo ambao kwamba utakunufaisha siku mbili tatu. Lazima kuna siku urongo ule utakufanya ujutie maradufu, ujutie zaidi. Hata imani zetu tunazomwamini Allah lazima tuwe wa kweli, na haiwezi julikana wa kweli na warongo bila kupatikana mitihani. Lazima mitihani ipatikane. Ndio Allah anasema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Hivi watu wanadhania watasema tu tumeamini na wasipewe mitihani. Yaani sisi tunataka tuingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala bila kukutana na misukosuko, bila kukutana na matatizo, bila kutahiniwa. Na kutahiniwa si kuwa tu maskini, hata ukiwa tajiri pia uko katika mtihani. Maskini unatahiniwa utakuwa na subra uridhike, na tajiri unatahiniwa utashukuru na utumie mali ile anavyoridhia Mola wako. Kwa hiyo kwa hali zote ni mtihani, wanablukum bisharri wal khairi fitna. Na Allah asema tunawapatia mitihani kwa shari na khairi. Na kwa Allah haitoki shari. Sisi mtizamo wetu ndo tunaona ni shari, lakini alichopangia Mola wetu yote huwa ni khairi, hakuna shari. Na Allah kwa rehema yake yotupatia mitihani kulingana na udhaifu wetu. Angalia Allah asemaje, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui. Angalia hii aya, ukizingatia kwa ndani utaona kweli Allah na rahma na sisi. Hakusema wala nabluwannakum bikhawfin wa ju'i, asema bishai'in, yani nitawatahini kwa kitu kinachotokamana na hofu na njaa. Kitu ni kiasi fulani kidogo ndo anatutahini nacho, si kwa hofu kiukamilifu wala si kwa njaa kiukamilifu, ni kidogo tu tutaini nao. Na hivyo hivyo, inda al-imtihan yukramu al-mar'u au yuhan, katika mtihani mtu atakayefaulu anakirimiwa na atakayefeli atadharauliwa. Wa huwa ma urifa bihi alayhi salatu wassalam, na ukweli ndo jambo alilojulikana nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Makkata, akiwa Makka. Fama kana yu'rafu hinaidhin illa bisadiq al-amin. Wakati wa nyuma kabla hajatumilizwa ilikuwa hajulikani Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa akiitwa as-sadiq, mkweli, al-amin, mwaminifu. Mkweli na ni mwaminifu. Unaweza kuwa mkweli na usio mwaminifu. Kipewa mali ya watu ukapita nao, ndio baadaye ukamwambia hesabu ndo hivi, nyingine kidogo nimeiramba, ukamwambia ukweli kabisa, lakini hukuwa mwaminifu, si ndio? Na Mtume ilikuwa akiitwa yeye ni mkweli, ni mwaminifu kabla kutumilizwa.
Wa huwa aidan ma yu'rafu bihi al-anbiya wal mursaluna alayhim salatu wassalam. Na ukweli ndo sifa ambayo kwamba mitume wote wanasifika nayo, na Allah amewasifu mitume, akaanza na Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Akasema tena katika Ismail ambao kwamba ni mtoto wa Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Yeye alikuwa ni mkweli kwa ahadi anazozitoa. Lakini leo mtu yokupa ahadi akiwa tayari yuko na nia ndani ya moyo wake kwamba huyu ishamtoka, huyu nishafanyaje, nishamtoka. Takupatia mpaka namba ya simu, kwambie bwana nipigie time fulani au utanipata tu. Piga uone kama utapata line busy. Sasa angalieni hapa, Allah amemsifu Ismail akasema sadiq alwa'di, ni mkweli. Ahadi gani Ismail alitoa? Wallahi ukiangalia ahadi aliyotoa Nabii Allah Ismail, subhanallah, kisha akaitekeleza, ni ahadi ya ajabu sana. Ahadi alipomwambia babake, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, fanya ulichoamrishwa wewe babangu, utanipata mimi ni mwenye kusubiri. Amempatia ahadi babake, mimi nitasubiri. Atasubiri afanye nini? Atasubiri achinjwe na babake. Ahadi ametoa hiyo, atakuwa ni mwenye kusubiria akiwa anachinjwa na babake. Kuna ahadi gani nzito kushinda hii? Hakuna, hakuna ahadi nzito kushinda hii. Lakini hivyo hivyo kama alivyotoa ahadi akawa ni mwenye kuitekeleza. Idris hivyo hivyo Allah asema, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Waqad amara Allahu azza wa jalla rasulahu sallallahu alayhi wasallam an yas'alahu an yaj'ala madkhalahu wa makhrajahu sidqa. Allah amemwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam pia yeye aombe dua, akiingia mahali aingie kwa malengo ya ukweli na akitoka atoke kwa malengo ya ukweli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Kuhusu ukweli, lazima maji yakiwa yametulia haya katika chupa, yametulia na yako na uchafu na yametulia, ukiangalia utaona machafu ama masafi? Utaona masafi kwa sababu uchafu uko chini. Lakini wakati gani utajua kwamba maji yako na uchafu ama ni masafi? Baada ya kuwa umeyatikisa. Ukitikisa ndo utajua haya maji yako na uchafu ama hayana uchafu. Ndo hivyo hivyo sote tunadai tuko na imani, tutaonekana kweli tuko na imani, lakini siku tutatikiswa na mitihani, ndo hapo kila mmoja liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, wa kweli watajulikana na warongo watajulikana. Na Allah tabaraka wa taala haleti mitihani ili ajue mkweli na muongo. Kabla kuleta mitihani ashajua muongo na mkweli, lakini waleta mitihani ili pia sisi tujuane. Waleta mitihani ili pia sisi tujuane. Alafu kitu kingine, Allah tabaraka wa taala hatulipi kwa yeye kujua, bali yatulipa kwa sisi kufanya. Umenielewa hapo? Kiswahili changu kimefahamika? Kwa nini Allah anatupa mitihani? Kwanza hatupatii mitihani ili apate kumjua mu'min na yule ambaye kwamba si mu'min wa kweli, bali hatupa mitihani ili sisi tujuane. Tuko pamoja? Na kabla ya sisi kutupewa mitihani tayari ashajua mu'min wa kweli ni nani na mnafiki wa kweli ni nani. Sasa ikiwa ashajua, kwa nini asitulipe? Yeye hatulipi kwa elimu yake anayojua kwetu sisi, bali anatulipa kwa sisi wenyewe kufanya. Kwa sababu hiyo ndio uadilifu. Ingekuwa tulipa tu kwa yeye kutujua, tungedai kwa maana tudhulumu. Mfano mdogo tu, mwalimu darasani ikiwa anafundisha wanafunzi, kabla kupeana mtihani ashajua atakayefaulu na atakayefeli, si ndio? Lakini waonaje atoe result bila wale wanafunzi kufanya mtihani? Wataridhika? Hata yule danda head mwenyewe atalalamika kwamba hujanipatia result za sawa, na huyo ndo danda head.
Sasa ndio hivyo hivyo Allah anatujua sisi, lakini hatulipi sisi kwa elimu yake anayotujua ya ukweli kutuhusu sisi, kwa sababu tutaona hajafanya uadilifu. Na hivyo hivyo mwalimu yojua wanafunzi kabla hawajafanya mitihani, yupi atafaulu, yupi atafeli, kwa sababu washajua anavyowafundisha akili zao, huyo nyepesi, huyo nzito. Lakini hawezi toa result bila kufanywa nini? Mtihani. Nimefahamika hapo? Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Hivi mnadhania kuwa mtaingia peponi na bado haijakujia mitihani? Haiwezekani bana. Hapa duniani kitu chochote cha thamani upate kiurahisi. Vipi pepo ya Allah utakaopata rahisi rahisi? Haiwezekani, lazima upambane, lazima uwe na subra, lazima ukweli ubainike na urongo ubainike. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'lam Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lam as-sabirin. Wakweli wajulikane na watakaopambana pia wajulikane. Na katika hii dunia wanasema alhaqu liman sabaq, alhaqu liman sabaq, haki ni kwa yule atakayetangulia, lakini mbele ya Allah alhaqu liman sadaq. Duniani alhaqu liman sabaq, mbele ya Allah alhaqu liman sadaq. Hapa duniani haki ni kwa yule atakayetangulia, lakini mbele ya Allah haki ni kwa yule mkweli. Hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum. Hii leo ndo siku ambayo kwamba wakweli watanufaika kwa ukweli wao. Wakweli watanufaika kwa ukweli wao. Allah sema liyajzi Allahu sadiqina an bisidqihim. Allah tabaraka wa taala atawalipa wakweli kwa ukweli wao. Subhanallah, angalieni Allah asema liyasal Allahu sadiqina an sidqihim. Allah atawauliza wakweli kwa ukweli wao. Ikiwa mkweli siku ya kiyama ana maswali ataulizwa, je, muongo itakuwaje? Liyasal as-sadiqina an sidqihim wa a'adda lilkafirina adhaban alima. Wakweli wataulizwa kwa ukweli wao. Ikiwa wakweli wana maswali lazima wajibu. Je, warongo itakuwaje ndugu zangu? Kun sadiqan fasidqu ma'a an-nafsi yuzakkik wa ma'a an-nasi yubqik min al-jannati yudnik wa min an-nari yunjik. Kuwa mkweli. Ukiwa mkweli kwa nafsi yako utaitakasa nafsi yako. Yoyote ambaye kwamba ni mkweli kwa nafsi yake huwa kila wakati yuaona mapungufu yake, lakini asiyokuwa mkweli wa nafsi yake huwa tu anaona mapungufu ya watu, hayaoni mapungufu yake. Lazima uwe mkweli kwa nafsi yako. Sasa hivi tuko katika wakati, ndugu zangu, kila mmoja hata muongo yotaka asifiwe kwamba yeye ni nani? Ni mkweli, si ndio? Hata mtu ambaye kwamba yajua kwamba watu wanamjua yeye ni muongo, na yeye yajua kwamba yuwadanganya na yuwapanga watu, yeye pia atakasifiwa kwamba ni nani? Ni mkweli. Na hata anayesifika kwa kusema ukweli hapendi kuambiwa ukweli. Watu hawapendi kuambiwa ukweli kabisa. Na yule anayedanganya yuonekana yuko na unyenyekevu, anayesema ukweli yuonekana mjeuri. Mnanielewa? Tuko katika wakati anayesema ukweli anaitwa mjeuri, lakini anayedanganya anaitwa mashallah, huyu ni mnyenyekevu. 2017 ilikuwa mahali nimeajiriwa msikiti fulani. Msikiti umechoka, rangi mbaya. Naambia wenyewe bana, pigeni rangi msikiti.
Wakaniambiaje, kwani watu waje kuangalia rangi ama waje kuswali? Watu wanakuja kuangalia rangi ya msikiti ama wanakuja? Na mimi nikamwambia, na wewe nyumbani kwako kwani unaingia ulale ama unaingia kuangalia rangi? Sijui mnaelewa. Wewe nyumbani kwako unaingia kulala ama unaingia kuangalia rangi? Mbona kwako umepaka vizuri ama wewe unaingia kuangalia ile rangi ndio umepaka? Hapa msikitini ndio unauliza watu wanakuja kuswali ama kuangalia rangi? Nikamwambia mjeuri sana. Wewe mjeuri sana. Sasa ukweli ukisema, kwa nini wewe mjeuri? Ndugu zangu, ni kweli nyumba zetu zafaa zipendeze, alafu nyumba ya Mungu iketi kama kibanda cha mchawi. Kibanda ya mchawi ndio haipendezi, ukiingia utapata rangi wala plasta, si ndio? Sasa pia nyumba ya Mungu, sisi tunataka kumwabudu Mungu, imechoka mapakupaku, kila mahali kuna mapu tofauti tofauti. Kisha ukaambiwa piga rangi, wauliza watu wanakuja kuangalia rangi ama wanakuja kuswali? Kuwa mkweli kwa nafsi yako. Tuko katika wakati, ndugu zangu, sisi wenyewe tunaishi na furaha kwa kujidanganya. Unaishi na furaha kwa kujidanganya. Gari wewe unajua umekodisha si lako, lakini utachambia wenzako ujifakhiri, waona gari langu V8, na wewe wajua si yako unkodisha. Sasa wajidanganya wewe, wadanganya na watu. Tuko katika wakati hata wanawake wetu wanaishi na raha kwa kujidanganya. Yaani wewe wajua nywele si zako, umenunua za kubandika, alafu wewe ndio unaringa kwa wengine kwamba ona nywele zangu vile ni nzuri. Nzuri wapi na si zako umenunua kubandika kichwani? Mnanielewa ndugu zangu ninayokusudia? Hii ndio hali ambayo tumefikia. Hatuendi mbio kudanganya watu, tunaenda mbio pia kuzidanganya nafsi zetu wenyewe. Na hii ni musiba mkubwa sana. Man qalla sidquhu qalla sadiquhu, yoyote ambao kwamba ukweli wake umekuwa mdogo, marafiki zake wanakuwa wadogo sana. Yaani ukweli wako ukiwa huu kidogo, lazima marafiki zako pia wawe kidogo. Hakuna mtu yapenda kusuhubiana na mtu muongo, hata kama yeye ni muongo. Yeye aweza kuwa ni muongo, lakini hapendi kusuhubiana na waongo. Na ndugu zangu, tukisema tuongee ukweli, haimaanishi kila wakati ukiongea ukweli utapata thawabu. Kuna wakati mwingine ukiongea ukweli wapata dhambi, upate thawabu, bora unyamaze. Kuna wakati mwingine ukiongea ukweli wapata dhambi, upate thawabu, bora unyamaze. Wakati gani? Wakati unapomsengenya mtu. Kusengenya mtu si kumsingizia urongo, ni kusema ukweli. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ghiba maana yake dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa kitu ambacho kwamba kinamchukiza. Ni ukweli ndiyo anayo, na wewe hujadanganya, umesema ukweli, lakini utapata dhambi, upate thawabu. Kwa hiyo si kila wakati wewe ukisema ukweli wapata thawabu. Kuna wakati mwingine ukisema ukweli wapata dhambi, na si kila wakati ukisema urongo utapata dhambi. Kuna wakati mwingine ukisema urongo pia wapata thawabu. Mmenielewa? Wakati gani ukisema urongo wapata thawabu? Mashaallah, kusuluhisha baina ya watu. Umeenda kwa yule na kumsuluhisha na huyo, na kwamba bana, mimi sitaki stori za yule kabisa. Waja kwa huyo atakusuluhisha na huyo, kwamba sitaki stori za yule kabisa. Ombe, lakini yule ameniambia bwana, tangu mkosane hana raha, amekosa utulivu. Kwa hiyo yeye ndo amenituma nije kwako, amekubali amekosea, nisuluhishe. Na labda hata hajakutuma. Sasa urongo huu wapata thawabu pamoja na kuwa umedanganya. Kusuluhisha baina ya watu. Si kila wakati ukisema ukweli wapata thawabu, na si kila wakati ukisema urongo wapata dhambi. Kun sadiqan, kuwa mkweli. Usiwe mkweli kwa sababu utanufaika. Leo kuna watu wanasema ukweli si kwa sababu wao ni wakweli, ni kwa sababu umeona ukweli utawasaidia watoe katika matatizo. Mfano, mtu ameshikwa ameiba, anaambiwa tuseme ukweli tutakuacha, ukidanganya tutamalizana na wewe. Basi wasema ukweli, unajua tulikuwa wanne tukaiba. Si ati wapenda kusema ukweli, lakini ameona kwamba kusema ukweli ndio atasalimika, si ndio?
Kwa hiyo wewe sema ukweli, as-sidqu manjatun walkadhibu mahwatu. Siku zote ukweli utakuokoa. Usipokuokoa saa hii utakuokoa baadaye, lakini lazima utakuokoa. Na siku zote urongo utakuingiza kwa matatizo. Usipokuingiza saa hizi utakuingiza baadaye, na baadaye itakuingiza kwa matatizo makubwa kushinda matatizo uliosalimika nayo huku nyuma. Kuna kijana mmoja ilikuwa anafukuzwa, jamaa watakumpiga wammalize. Alipokimbia amekimbia akaingia kichakani huko msituni. Msituni walillahi alhamdu, ampata mzee wa watu yakatakuni pale. Akamwambia mzee, wale wananifukuza wataniua, nisaidie. Yule mzee akamwambia basi jifiche hapo kona kidogo nikuzibe zibe na kuni. Kamziba vizuri na kuni, kamweka pale. Wale jamaa kuja mpaka pale, mzee, kuna kijana tumtafuta, amekimbia, tutaka kudili naye vizuri. Kijana yupi? Akamweleza, akamwambia basi usiwe na wasiwasi, yuko hapo chini ya hizo kuni. Yuko hapo chini ya hizo kuni. Yule kijana kule asema mzee huyu ameshaanza kupiswa, kama ilikuwa anataka kunisaidia si angesema tu. Wale wamshangaa, yaani kijana amekuja, umemsaidia ukamficha katika kuni, kisha baadaye watuambia sisi yuko hapo katika kuni. Wala kutupotezea muda wetu wewe, hauna la maana. Hao wameenda mbele kumtafuta kijana. Walipoenda zake kijana antoka yuanza kumlalamikia mzee wa watu, mambo gani? Kama ilikuwa kunisaidia si ungesema, wangefungua wakakupata. Akaambia wewe nenda zako ukatulie nyumbani. Huu kweli ndio umekusaidia. Ningewadanganya wangefungua wakupata wewe kumaliza wewe na mimi pia wakanimaliza. Sote tungekuwa tuko taabani sasa hivi. Kwa hiyo nimesema ukweli, mimi nimepata salama na wewe umepata salama. Sema alhamdulillah. Kwa hiyo hivi ndio ilivyo bwana. Kuwa mkweli, ishi ukiwa mkweli. Siku zote mkweli ni shujaa. Mungu ni jaban, ni muoga. Bakia wewe ukiwa mkweli utaweza kufaulu. Kun sadiqan watadhakkar daiman anna awwala as-sidqi an takuna sadiqan ma'a Allah subhana. Kuwa mkweli. Na kumbuka ukweli wa kwanza unaotakikana uwe nao ni kuwa mkweli na Allah tabaraka wa taala. Yule ambaye kwamba wasema umemwamini, yule ambaye kwamba kwa sala tano unasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, lazima katika moyo wako awe mkubwa kweli, awe mkubwa kweli. Pale nafsi yako inapokudanganya umwasi Allah, kumbuka kwamba Mungu ni mkubwa. Pale nafsi yako inapokughuri uibe kitu cha mtu, kumbuka kwamba Mungu ni mkubwa. Sio pale tunapoambiwa mkono wa serikali ni mrefu, unaogopa kufanya uhalifu wowote kwa sababu serikali itakuchukulia hatua na mkono wao ni mrefu. Je, mnadhania kuwa nguvu za Mungu ni fupi, ni kidogo? Inabidi tuwe na tahadhari zaidi, tusikeuke mipaka, tusimwasi yeye Allah tabaraka wa taala. Tuwe wa kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Tusibakie mbele ya watu tunakuwa ni wazuri malaika, lakini pindi tutakapokuwa peke yetu, Mola wetu ndo anatuona tu, hapo tunakosa kuwa wakweli katika imani yetu. Wakweli kwa kuamini kwamba Allah ni mkubwa, tunapata ujasiri wa kumasi yeye Allah tabaraka wa taala. Idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan-nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahi min nadhri al-ilahi wa qul laha ya nafsu inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Pindi utakuwa peke yako, wewe peke yako, nafsi yako inapokughilibu, shetani wakuletea imagination, shetani wakuletea mafikra, unawaza ukiwazua. Maanake njia ya kwanza shetani anaotumia kukuingiza katika maasi ni pale utakapokuwa peke yako, anakuletea mafikra katika akili yako, mafikra mafikra, mwisho unashtukizia ushaingia kubrowse katika simu, waangalia pale, alafu amaliza hisia zako zote hapo hapo. La, kumbuka ya kuwa yule aliyeumba giza anakuona ukimaasi yeye ndani ya giza. Inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani, hakika yule ambaye kwamba ameumba giza anakuona wewe ukimwasi katika giza. Al-imanu an tu'athira as-sidqa hina yadhurruka 'ala al-kadhib hina yanfa'uk. Imani Ni kutanguliza ukweli wakati una uhakika ukweli utakudhuru na urongo ndio utakunufaisha. Imani ni kutanguliza ukweli ukiwa na uhakika ukweli utakudhuru, na ukaacha urongo ukiwa na uhakika urongo ndio utakusaidia wakati huo. Hii ndio imani ambayo kwamba ni kubwa. Allah tabarak wa taala anasema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mliomwamini mcheni Allah na kuweni na wakweli. Mkiwa na wakweli mutapata kumcha Allah, na ili mche Allah lazima muwe na wakweli. Tumefahamiana? Mkiwa na wakweli mutapata kumcha Allah, na ili mumche Allah ni lazima muwe na wakweli. Kuwa mkweli na Allah na kuwa mkweli na nafsi yako, kuwa mkweli na imani yako. Kuna kijana mmoja mdogo alimuuliza babake, Allah ni mkubwa vipi? Allah ni mkubwa vipi? Baba akamwambia, unaona ile ndege inapita pale juu, ni kubwa ama ni ndogo? Ukiona ikiwa juu huo unaiona ni kubwa ama unaiona ndogo? Ndogo, si ndio? Akasema ndogo. Akamwambia sawa. Siku inayofuatia Jumapili, baba akamchukua mtoto akampeleka airport. Alafu akamuuliza, hii ndege ni kubwa ni ndogo? Mtoto akasema ni kubwa. Na wakati jana alisema ni ndogo, si ndio? Akamwambia ndio hivi hivi Allah, ukiwa karibu na yeye ndo unajua ukubwa wake zaidi, na ukiwa mbali na yeye unaona ni mdogo tu. Ndio ukaona muumini wa kweli, kwa sababu yajua ukubwa wa Allah, pindi anapomkosea Allah anaona dhambi lake ni kama jabali juu ya mgongo wake, kwa sababu unagundua ukubwa wa makosa yako pindi utakapogundua ukubwa wa yule uliyomkosea. Umeelewa? Unagundua ukubwa wa makosa yako pindi utakapogundua ukubwa wa yule uliyomkosea. Lakini mnafiki yuona kosa lake ni kama inzi yopaa kwa macho yake, atafanya hivi tu aondoke. Kwa nini? Kwa sababu yuko mbali na Allah, hajui ukubwa wa Allah, ndo maana ameona dhambi lake ni ndogo sana. Ndo hata katika Qur'an wale wanaomwogopa Allah zaidi ni wale wasomi, kwa sababu wasomi ndo wacha Mungu na wako karibu na Allah, ndo maana wanaomwogopa Allah zaidi. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanamcha Allah na khashia iko kwa wale ambao kwamba ni wasomi. Na lazima tuwe wa kweli hata kwa nafsi zetu. Vipi? Anasema mara nyingine za kuwa mtu yamfanyia mema, hasa mzazi, umfanyia mema mzazi, na mashallah watu nje wanakuona wewe ni mtoto mwema kwa wazazi wako, lakini mbele ya Allah hakuna hata thawabu moja wapata. Kwa nini? Kwa sababu matendo yako hayajakuwa yanasadikisha yaliyoko ndani ya moyo wako. Leo kuna watu mashallah wazazi wao wanachotaka wanawafanyia, lakini katika moyo wao kila wakati wanasema lini kero hili litaniondokea. Wanafanya ili watu wasioone kwamba wamewakosea heshima wazazi, lakini katika moyo wanaona ni dhiki zimemlemea, yatamani afe tu babake au mamake, hii dhiki imeondoke. Ndio kaona katika aya Allah kitaja kuhusu sisi kuwatendea wema wazazi, mbele alitaja rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah anayejua yale yaliyomo katika nafsi zenu. Bimaana unaweza kuwa wafanya, lakini katika nafsi yako hakuna mapenzi, hakuna ucheshi, hakuna uchangamfu, hakuna hamu, kuna dhiki ndani imekolea. Sasa Allah anajua yale yaliyomo ndani ya nafsi yako. Ukifanya mazuri na ndani ya nafsi yako uko na mazuri, yani unafurahia kwa kile unachokifanya, Allah atakulipa. Lakini ukiwa unafanya na unachukia, hakuna kitu utapata. Ndo Allah akasema dhalika biannahum karihu ma nazzala Allahu fa ahbata a'malahum. Wao wanaswali, wao wanatenda mema, lakini wamechukia yale yaliyoteremshwa na Allah, wanachukia yale yaliyoamrishwa na Allah. Fa ahbata a'malahum, amali zao zikabatilika. Hawajapenda, wanafanya tu juu juu, yurauna nnasa, wanaonesha watu, wala yadhkuruna Allah illa qalila, wanafiki. Lakini katika moyo wao wanachukia kabisa.
Amali yao ikabatilika. Kwa hiyo lazima na wewe uwe katika nia yako iwe ni safi kabisa. Sio watu wajue nia yako ni safi. Watu hata nia yako iko safi vipi hawaioni. Niyatuka wa in kanat atharu min qatri nada satara man yaraha ashaddu sawadan min alfahmi walidhalika min dawa'i at-tumaninati asla an ta'lama qawla Allah tabaraka wa ta'ala rabbukum a'lam bima fi nufusikum fa ayyan kanat ru'yatuka liniyati sawda bayda ramadiya yakfini ilmu Allah jalla wa ala biha. Nia yako hata iwe safi vipi kama maji ya mvua yanayotona kutoka mbinguni. Yale maji yanayotona kutoka mbinguni yako machafu kweli? Direct yanatoka mbinguni, wewe ndio uyakinge, yana uchafu? Yana uchafu. Wacha yale yanayoshuka kwa mabati, yanayotoka direct. Nia yako hata iwe safi kama hayo maji, bado watapatikana watu watakaoona nia yako ni nyeusi kama kaa, weusi wa nia yako kama kaa. Sasa kwa hiyo kitu ambacho kwamba kitakupatia utulivu zaidi ni pale unapojua kwamba Allah ndo anajua yaliyomo ndani ya nafsi yetu. Kwa hiyo vyovyote utakavyoona nia yangu, ima uone nyeusi, uone nyeupe, uone grey, vyovyote utakavyoona, mimi napata utulivu kwa kujua, yani tosheleza mimi pindi ninapojua kwamba elimu ya Allah kwa nia yangu ndo yeye yajua ukweli na yeye ndo atanihukumu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni wa kweli na tusifikeni na ukweli. Namaliza na kisa hichi katika mada ya ukweli. Baba mmoja alikuwa anafanya kazi ya agriculture, ni mkulima yeye, na imekaribia wakati wake wa kufariki, yani ashazeeka, yuko kuketia sasa, yuketia deposit, yuketia bonus. Basi kawa wale watoto wake kila mmoja ataka nafasi ya babake, yeye ndo achukue unahodha, yani yeye ndo awe kiongozi, ile biashara yeye ndo iongoze, kila mmoja. Mke wake amuuliza, utampatia nani nafasi? Asema la, sikwambii nitampatia nani, nitawatahini hawa, yule atakayefaulu ndo nitampa. Akawaita watoto wake akamwambia, watoto wangu, mimi nataka nichague atakayechukua nafasi yangu hii ya agriculture, yeye ndo asimamie kikamilifu. Kwa hiyo njia ya kuwatahini, kuna hii mbegu, kila mmoja akampatia mbegu ile ile, aina ile ile, akawapatia wote watoto wake. Kisha akamwambia, yule atakayepanda hii mbegu itoe mazao, matunda au itoe majani mazuri, huyo ndio itakuwa amefaulu, huyo ndio itakuwa amefaulu. Wale watoto wakachukua, kila mmoja akapanda kivyake kando, wote wakapanda. Sasa wale wamepanda, mazao yametoka. Kuna mwingine mti wake umetoka mkubwa, maua yameremeta, matawi mazuri, na kuna mwingine mashallah ametoka matunda. Lakini huyu watatu huyu akila akiulizwa mvipi, asema mimi sijapanda. Wale ndugu zake wawili wakajua huyu atuficha, huyu atudanganya huyu, siku ikifika ataonesha alichokipanda ni nini. Basi siku ilipofika, baba amekuja ataka kuona mazao. Yule wa kwanza mkubwa akaonyesha mazao, mti mashallah uko na mazao vizuri. Wa pili akaonyesha mti uko na matunda vizuri, lakini watatu akamwambia baba, mimi nimeshindwa, nimejaribu kupanda kile ninachokipanda hakimei, nimefanya kila njia haimei, kwa hiyo mimi nimeshindwa. Katika hao ndugu zangu wawili waliopanda, mmoja mpatie, mimi nimeridhika, haina shida. Baba akamwambia usio na wasiwasi, la tapresha wala tapnik wala tatapapar fa inna Allah la yuhibbul mutapappirina. Tukutane kesho katika chakula cha asha, nitaeleza mshindi ni nani. Walipokutana katika chakula cha asha, akitaka kuelezwa mshindi, yule yuko mnyonge, yule watatu, unajua mimi hapo siko katika washindi, hawa ndo washashinda. Yule baba akasema, huyu ambao kwamba alishindwa kupanda mbegu, huyu ndo mshindi, kwa sababu mimi niliwapatia nyote mbegu mbovu ambao kwamba najua itoe mazao. Nyote ilikuwa mbegu niliwapatia ni mbovu. Kwa hiyo wewe ulipoona haimei, ulienda kutafuta mtu akupandie mbegu nyingine kando na ile nilikupa mimi. Kwa hiyo wewe ni mwongo. Na siku zote ukitaka kazi yako iwe na maendeleo, ni lazima upatikane utakaomwajiri awe na sifa mbili: Qawiyun amin, inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Qawi amin. Qawi kusudia ni nguvu, inakusudiwa nguvu ya moyo, bimaana kuna wateja wengine maneno yao yanakwaza na kuudhi, uweze kustahimili na wewe uonge na wao vizuri, nguvu ya moyo. Alafu amin, awe mwaminifu. Sasa huyu kijana ameweza kuwa mwaminifu, akaweza kupita mtihani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndugu zangu, ili tupate baraka katika maisha na tuishi kwa amani na utulivu na furaha, tuweni wa kweli. Kitu cha pili ni kuwa na moyo msafi. Usibebe chuki. Usibebe chuki. Wallahi watu wakijua kwamba kubeba chuki katika moyo kwanza inakudhuru wewe uliobeba kabla mwingine, watu wataacha kubeba chuki. Ndio kaona Allah katika Qur'an anasema qul mutu bighaidhikum, kufeni kwa chuki zenu. Wao wana chuki wamezibeba katika moyo. Zile chuki ni kama kaa la moto ulioliweka katika kifua chako, si kwanza la kuunguza wewe tu. Na amesema vizuri mwenye kusema kwamba chuki ni kama sumu. Chuki ni kama ukinywa wewe itakuua wewe, na ukimnyisha mwingine utamdhuru mwingine. Kwa hiyo wewe tusamee, ungojee upewe haki yako kwa Mola wako, usibakie nao akakudhuru wala usimdhuru mwingine. Hakuna mtu ambaye kwamba atabeba chuki kwa mwingine isipokuwa ni hasidi tu. Hasidi lazima awe na chuki. A'taitu kulla an-nasi minni ar-ridha illa al-hasuda fa innahu a'yani ma inna li dhanbun alayhi amiltuhu illa tadahuru ni'mati ar-rahmani. Watu wote nimeweza kuwaridhisha isipokuwa hasidi. Yeye amenichokesha, sijaweza kumridhisha. Hakuna kosa nililolifanyia isipokuwa ni pale ilipodhihirika neema ya Allah aliyonipatia. Na mwingine akasema isbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka qatiluhu fannaru taakulu ba'daha in lam tajid ma taakulu. Subiria vitimbi vya hasidi, kwa sababu kule kusubiria kwako vitimbi vyake vitamuua yeye mwenyewe. Kwani moto ukikosa kuni huo unajila yenyewe mpaka inabakia majivu. Moto ukosa kuni si unajikula wenyewe mpaka inabakia majivu. Ndio hivyo hivyo mtu aliyebeba chuki katika moyo, sio katika na chuki katika moyo. Ndio Allah katika Qur'an anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliosalimika. Watakaoingia peponi hakuna atakayeingia na chuki. Wanazana ma fi sudurihim min ghilli ikhwanan ala sururin mutaqabilin, hakuna atakayeingia na chuki. Kwa hiyo ina haja uweke chuki katika moyo. Angalia yule sahaba ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu alimbashiria pepo, ataingia mtu wa peponi, ataingia mtu wa peponi, ataingia mtu wa peponi. Ni yule yule mmoja. Mwisho Abdullah ibn Umar akabidi afanye udadisi, huu ni kitu gani kikubwa akifanya mpaka mbashiri wa pepo, hakupata. Mwisho yule mtu mwenyewe akamwambia, bwana, mimi silali mpaka niwasamee wote walionikosea na nilale hali ya kuwa moyo wangu ni msafi, sijamwekea mtu yoyote chuki katika moyo wangu. Hiyo ndo sababu pekee yake iliyomfanya yeye awe atabashiriwa pepo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuishi tukiwa tunajua ya kuwa ni lazima katika dunia hii hatutakosa watakaotuchukia. Hakuna mahali utaishi usichukiwe, hakuna. Na haimaanishi ukichukiwa wewe ni mtu mwovu. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi ukihusudiwa wewe haufai. Wewe ukihusudiwa, shekhe, shukuru Mungu, una kitu ambacho kwamba umewazidi wengine, ndio wengine wakakuhusudu. Hasadul fata idh lam yanalu sa'yahu falqawmu a'da'un lahu wa khusumu kadharairi alhasna'i qulna liwajhiha hasadan wa bughdan innahu ladhamimu. Anasema wanamuhusudu kijana pindi waliposhindwa kufikia kiwango alichofikia yeye. Watu wote wanamuhusudu yeye, a'da'un lahu wa husumu, ni maadui wake na ni watesi wake. Kadharairi alhasnai, kadharairi alhasnai, kama wanawake ambao kama ni warembo.
Wale warembo wale, kuna mmoja labda amewazidi kwa warembo, kwa urembo wao, lakini kwa sababu ya chuki asema bughdhan wa hasadan innahu ladhamimu. Chuki walizobeba na uasidi waliokuwa nao, asema yule hata si mzuri, sura yake mbovu kabisa kama kinyago. Lakini hiyo siku zote ukiwa na chuki katika moyo, macho yako hayataona mazuri. Ukiwa na chuki katika moyo huwezi ona mazuri, utaona mabaya tu. Sasa kwanza tuweni wa kweli, tuseme ukweli kwa tunaowapenda, tusiwapatie sifa ambao kwamba hawana, na tuseme ukweli kwa tunaowachukia, tusiwatuhumu na mabaya wasiokuwa nayo. Tuweni wa kweli. Kitu cha pili, tutakase nyoyo zetu. Dhambi la kwanza lililofanywa mbinguni limeletwa na uasidi, na dhambi la kwanza lililofanywa ardhini limeletwa na uasidi. Na angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, ittaqullaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatilizeni zuri baada ya baya, lile zuri litafuta baya. Angalia, amesema Mtume zuri litafuta baya. Sasa tuje, je, kuna baya inaofuta zuri? Umeelewa? Zuri litafuta baya. Ukifuatisha zuri baada ya kufanya baya, lile zuri litafuta. Na je, kuna mara ngapi tunafanya mazuri kisha baadaye tutafanya mabaya? Je, mabaya yafuta mazuri? Hayafuti. Lakini kuna mabaya ambayo kwamba yanafuta mazuri. Mfano wake ni uasidi. Uasidi unafuta mazuri. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal hasada haliqa ma aqulu haliqata ash-sha'ri wa inma huwa haliqatu ad-dini. Uasidi unafuta, sisemi kama unafuta uasidi unanyoa, sisemi kama unanyoa nyele, unanyoa dini, unanyoa dini. Kwa sababu ukiwa hasidi inakupelekea kuchukia, na ukichukia inakupelekea kufanya vitimbi, na ukifanya vitimbi inakupelekea kumpokonya mtu mali yake, haki yake, au kumwaga damu yake, mwisho kummaliza. Hiyo tu ni uasidi. Na hii inaingia katika hadithul muflis. Ukiona uasidi utamtukana yule, utamtuhumu yule, utampokonya mali yake yule, haki yake yule, yote inaletwa na uasidi. Na pia shirki ni kitu kibaya kinachofuta kheri. Law ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Law watamshirikisha Allah hawa mitume kwa mazuri yote walioyafanya, yataharibika yote waliokuwa wao wanafanyaje? Wanayafanya. Sasa mbinguni dhambi la kwanza lilofanywa limeletwa na uasidi. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. La araaitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Mimi ndo mbora zaidi, unaona huyu ndo mkirimu zaidi yangu, ukinichelewesha mpaka siku ya kiyama nitaangamiza kizazi chake. Angalieni, subhanallah, ndugu zangu, hizi aya ambazo kwamba nimesoma zinathibitisha kabla kutumilizwa mitume, Iblisi ilikuwa yuamini kuna siku ya kiyama, lakini binadamu waliotumilizwa mitume bado mpaka sasa hivi hawaamini kwamba kuna siku ya kiyama. Sijui mmenielewa? Anamwambia Allah, la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa. Wakati huo akisema haya maneno bado hawajatumilizwa mitume, si ndio? Ashaamini kuna siku ya kiyama. Lakini binadamu waliotumilizwa mitume wakaja wakatuelezea kwamba kuna siku ya kiyama, kuna baadhi bado hawaamini. Iblisi akamuhusudu binadamu akamfanyia vitimbi. Na hapa duniani mtoto wa Adam Kabil akamuhusudu Habil mpaka akamuua. Hii uasidi, Sheikh, ni kitu kibaya sana, cha hatari sana sana sana. Na hiyo ndio imetuharibia mambo mengi. Mimi sijaona hasidi ambao kwamba amepata maendeleo, sijawaiona. Man asha bil makri mata bil faqri, yoyote anaishi kwa vitimbi, kwa haribia wengine, atakufa akiwa ni maskini, ni maskini. Na Angalia Allah vile ni mjuzi wa kufanya vitimbi, yomfanya yule anayekuharibiki, anayekwenda mbio kukuharibia ndo anakuja kukupigia magoti kukuomba umsaidie. Mumeelewa? Yule ambaye kwamba yafanya vitimbi akuharibie, wallahi kuna siku yeye ndo atakuja kukuambia nisaidie. Ndo wale ndugu zake Yusuf walienda mbio kumfanyia vitimbi, kumuua, kunini, alafu mwisho sio walikuja kwa Yusuf kutaka usaidizi, bila kuhisi kwamba huyu ndio yule tulikuwa tunataka tumuua, tutaka usaidizi kwake. Sasa hii ndio sunnatul haya. Wale wanaokuharibia ndo wanakutengezea, na hao wanaokuharibia ndo wanakuja uwasaidie. Hii ndio sunna iliyoko. Kwa hiyo wewe unahusudiwa, usiishi ukiwa na huzuni, wapongeze wanaokuhusudu, kwa sababu kwenda mbio kwao kwa kuharibikiwa kwako ndio kunufaika zaidi na kufaulu zaidi. Mnifahamu? Kuna jamaa mmoja anamaliza na hichi kisa. Ilikuwa yofanya kazi kwa mfalme. Kila kiingia kwa mfalme yarudia haya maneno. Yasema ahsin ila almuhsin biihsanihi fa inna almusia sayakfihi isaatuhu. Ahsin ila almuhsin biihsanihi, yani mfanyie mazuri mtu mzuri kwa kiasi cha mazuri yake. Fa innal musia, hakika mtu muovu, sayakfihi isaatuhu, yatamtosheleza yeye maovu yake. Mfanyie mazuri mtu mzuri kwa kiasi cha mazuri yake, hakika muovu atatoshelezwa na maovu yake. Ndio Allah katika Qur'an anasema wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahlihi, vitimbi vibaya vinastahiki watu wabaya tu. Sasa akisema haya maneno, mashallah, yafanya kazi yake vizuri, akapendwa na mfalme. Na siku zote miongoni mwa sababu za watu kukuhusudu ni pale watakapokuona unapendwa. Hata Yusuf alipohusudiwa na ndugu zake akasema inna la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Sasa alipopendwa na mfalme, waziri aliona huyu jamaa karibuni atachukua cheo changu, kwa hiyo inabidi nifanye mambo yawe mambo, asije akapendwa kuniliko mimi. Sasa jamaa akamwalika yule mfanyikazi wa mfalme nyumbani, akamwambia njoo, nataka uje kwangu nyumbani, mashallah naona mfalme akupenda, kwa hiyo mimi kwa heshima nimeamua nikualike. Akamwalika, lakini kwa kumwalika kwake akamjazia kitunguu saumu katika chakula. Kitunguu saumu, mnajua kitunguu saumu kilivyokuwa na harufu. Alipokula akawa anasikia harufu ile inayotoka kitunguu saumu. Ikiwa wewe uambiwa ukila kitunguu saumu ukawa unatoa harufu, usingie kwa sala mpaka upige mswaki vizuri. Mtu wa kawaida tu usimkere na hiyo harufu. Je, wewe uende kwa mfalme na harufu inatoka kitunguu saumu inakuwaje? Sinabidi wana tahadhari. Sasa jamaa aliporudi zake kwa mfalme akabidi afunge hii, yaani avae kama barakoa vile, mask. Sasa mfalme akashangaa, mimi sija kumzoea huyu na maski, mbona amekuja na maski? Hakumuuliza, mmwangalia siku ya kwanza yamuona, siku ya pili yamuona. Unajua zamani ilikuwa kuna hati dawa utanunua upige nao mswaki harufu ipotee faster. Na wajua vitunguu saumu vya zamani ilikuwa ni vya nature original, si za chemical kama hizi za sasa. Bas siku ya tatu yule waziri yamuuliza mfalme, wajua kwa nini huyu avaa barakoa mdomoni? Mfalme akasema sijui. Akamwambia huyu, nikwambie kwa nini wavaa barakoa? Niambie, wanipa amani ndio nakupa amani. Yasema kwamba wewe mdomo wako wanuka sana, ndio maana mvaa barakoa ili aziwie harufu ya mdomo wako, hawezi stahimili. Subhana malikal quddus. Yule mfalme alikasirika, yaani mtu unayempenda, haya ndo maneno yasema. Akasema atanitambua, ngojea. Basi akampatia kama zawadi hivi nzuri, imefungwa vizuri. Akamwambia sikia, naomba hii chukua upeleke sehemu fulani, peleka hii sehemu fulani. Basi akachukua, imepambwa vizuri ile zawadi, yani smart, unajua hii ni zawadi nzito. Basi alipotoka kutana na yule waziri, Waziri amuuliza vipi? Asema wala nashukuru Mungu, mfalme anipa hii zawadi, ameniambia nipeleke sehemu fulani, nikifika huko kuna zawadi nyingine nitapewa nzuri hata kushinda hii. Yule waziri afikiria, yani mfalme wampenda huyu hivi, nimemfikishia ombea wote ule bado yompa zawadi. Akabidi amwambie huyu jamaa, nasikia mimi bwana ni mtu wako na kupenda, niachie mimi hiyo zawadi niipeleke kule, niachie hiyo amana uliopewa nikupelekee, nikuwakilishe. Yule akasema la, haiwezekani, nimpewa mimi nipeleke. Akamwambia la, wewe ni mtu hauna hisani, nimekualika kwangu, umekula umenini, leo waona nikupelekea nitakuharibia, mimi nakusaidia wewe bwana. Maneno alipozidi akamwambia achukua, peleka. Jamaa akapeleka. Siku ya pili amerudi mtu kama kawaida na barakoa lake, yarudia maneno yake, ahsin ila almuhsin biihsanihi fa inna almusia sayakfihi saatuhu, mfanyie mema mwema kwa kiasi cha mema yake, hakika muovu atatoshelezwa na uovu wake. Mfalme ashangaa, vipi? Amuita, hebu njoo hapa, amana yangu nilikwambia upeleke, imekuwaje? Akamweleza bwana, waziri fulani ankutana na mimi akaniomba yeye apeleke, na nikashindwa kumkatalia, nikampatia. Umempatia? Yeye ndo amepeleka. Sasa akamuuliza, hebu niambie kwa nini wavaa barakoa? Akamweleza story, mimi nilikula chakula ya harufu nyingi ya kitunguu saumu, sasa navaa barakoa ili sikuudhi wewe na harufu mbaya, ndio maana nimevaa. Akamwambia fa innal musia qad kafahu isaatuhu, hakika muovu ashatoshelezwa na uovu wake. Yule ameniletea fitina A B C D, ile zawadi nilikupa peleke mahali fulani ilikuwa ni maagizo. Ile zawadi ikifika imeandikwa, huyu akifika naomba ishushwe kichwa chake juu ya shingo yake, imeandikwa hivyo. Sasa yule unayemfikishia angeona hiyo barua akaisoma angetekeleza hivyo. Sasa yule waziri alipeleka barua amefanywa hivyo, kwa hiyo maovu yake amemtosheleza mwenyewe. Kwa hiyo usiishi ukibabaika ukiwa na dhiki, mimi nahusudiwa, hao waenda hivi, hao waenda vile. Waache wafanye wanavyotaka, mwisho wanachokiendea mbio kitawadhuru wao, akikudhuru wewe. Usiache kufanya maendeleo yako kwa sababu utahusudiwa. Hakuna mahali utaishi bila kuhusudiwa. Na pale unapopata wenye kuhusudu, shukuru Mungu kwa sababu uko na neema wewe pia. Ukiwa uhusudiwi inamaanisha ni mtu zero, you have nothing, hauna chochote. Shukuru Mungu. Usiache kufanya maendeleo kwa sababu utahusudiwa. Muombe Mungu akuhifadhi, tawakkal. Na hapa mimi nahitimisha na maneno haya, yazingatieni. Siku zote aliyokuwa na moyo msafi, ukifanya anachofanya huwa anafurahika kwamba nimefanya jambo zuri mpaka yule ameniiga. Lakini aliyokuwa na moyo mchafu, ukifanya anachofanya yuaudhika, yuaona wewe wamuhusudu, kwa nini wafanya kama yeye anavyofanya? Sijui umeelewa? Mbona huyu afanya kama mimi ninavyofanya? Yaani usudu. La, wewe ukiona mtu amekuiga wewe kwa unachofanya, furahika kwamba umefanya jambo zuri mpaka mwingine amepata morali na yeye wafanya kama wewe. Lakini ukiwa moyo wako ni mchafu, hauelewi, utamuona anayefanya kama wewe huwa anakuhusudu. La, utajuaje unafanya kitu kizuri ikiwa upate wenye kukuiga? Wanaofanya machafu wanaigana na wala waoni chuki. Kwa nini sisi tunaofanya mema tukiigana? Mtu akwambia wani usudu, wewe wataka kujiweka sawa na mimi, wewe wataka kujifananisha na huyu, wewe na yule. Sheikh, ikiwa hatutaiga kwa wewe uliotangulia kufanya, tumuige nani? Mumeelewa? Mpaka hapa nitakoma na saa nishaibaini juu yetu waumini, na saa tuifuateni. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna khitama 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. La ilaha illa Allah al-wahid al-qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-aziz al-ghaffar. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا أن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.